Mheshimiwa Juma Mustafa Kawamba, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa napenda nipongeze serikali kwa kazi nzuri ambazo inaendelea kufanya. Nilikuwa naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kata ya Loya ni kata ya kimkakati kiuchumi katika jimbo la Igalula, imepakana na kata sita, lakini pia imepakana na halmashauri ya Igunga, imepakana na halmashauri ya Ikungi mkoa wa Singida. Je, serikali haioni haja sasa ya kupitia hizi barabara zilizoko ndani ya kata ya Loya na kuweza kubaini maeneo korofi na ili kuweza kuyaunganisha kwenye bajeti ya ujenzi wa daraja hili? Kwani tukienda kuwekeza hizi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili, kama kuna maeneo mengine yatakuwa hayapitiki kirahisi, hatutokuwa tunaweka tija zaidi katika uwekezaji huu ambao serikali inakwenda kuwekeza bilioni 10. Swali la pili, ni lini mkandarasi msimamizi atapatikana na ni lini ujenzi utakwenda kuanza wa daraja hili la Loya? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimejibu kwenye swali langu la msingi, tayari serikali imekwisha anza kutenga fedha na wote tunafahamu kwamba ujenzi unakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo tulitenga milioni 318 kwa ajili ya kufanya usanifu na ndio maana tumeweza kujua gharama halisi za madaraja yote matano, kubwa moja na yale madogo manne, kwa gharama ya bilioni 26.68. Kwenye mwaka wa fedha unaokuja tutakwenda kuzijenga barabara za Loya, lakini si tu barabara hizo. Kwenye jimbo la Mheshimiwa mbunge tunakwenda kujenga barabara ya Isuli Minyenze, vile vile barabara ya Mwisole Minyenze Nyahua, barabara ya Malongo Mabeshi, lakini na kwenye hilo daraja linaunganishwa na barabara ya kutoka Mabeshi pamoja na kutoka Miswaki. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga kikamilifu kujenga barabara hizo ili wananchi wa Igalula waweze kunufaika nazo. Kwenye swali la pili, kama nilivyosema kwenye swali la msingi, tuko hatua za mwisho za manunuzi za kumpata mhandisi msimamizi. Muda wowote kuanzia mwezi Mei, kama nilivyosema, tutakuwa tumeshapata mkandarasi na ujenzi utakuwa unaanza.